Mnabishana bishana ujinga ujinga, si arena arena. Nani katoa wazo wakati ni wazo la serikali na ni bajeti ya serikali? Sisi wachonga barabara malegend tulifanya kazi yetu ya kuchonga barabara na tukatoa ngoma za kuishi. Mnatakiwa mtoe ngoma za kuishi zisizo na ukakasi, zenye kuweza kusikilizwa na watu wazima na watoto wakiwa eneo moja, kama anavyofanya Alikiba. Mnabishania arena makiki makiki, nyimbo haziendi, ili kuizima fainali ya Ben pamoja na Alikiba. Mmeshindwa. Arena ni eneo likijengwa linajumuisha michezo yote, entertainment zote, mpaka movie theater inakuwa ndani. Yaani Bongo Movie watapata eneo lao, ukumbi wao ndani kwa ajili ya kutambulisha movie zao kwa mara ya kwanza, au watu kwenda kuona movie zao, au kwenda kufanyia mazoezi kabla hawajashuti movie zao, au kwenda kusoma, kukiwepo na walimu katika ukumbi huo. Kwa hiyo sio eneo mnavyosema sema arena, mnafikiria ni ukumbi wa mziki. Na ndio maana Diamond anasema eti serikali haijali mziki. Haijali mziki kweli, kwa sababu nishawahi kusema vitu mnavyovifanya ni vya kipuzi, vya kipumbavu. Eti brand, mnadanganya maisha, mnafeki maisha. Serikali gani inajua kabisa hivi vitu sio vya kwako, ni vya watu fulani? Alafu serikali inaweza ikawekeza nguvu zake pale kwenye ujinga, kwenye fake life. Ndio maana sasa nishai kusema sasa mnatubu wenyewe. Serikali haijali, inajali kwenye michezo kwa sababu kunaingiza pesa na kunalipa kodi. Sasa ngoja tuulizane Watanzania. Nishawahi kusema many times, hii Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Kama tukisema jiji la kibiashara, ni biashara gani zinaingiza pato la taifa kwa mkoa wa Dar es Salaam? Sio bandari, airport, kodi za wafanyabiashara. Wewe mwanamuziki unafanya show, hulipi kodi. Ukilipwa na promoter ni hela yako yote, unalipa kodi wewe? Lakini wachezaji kutoka nje wakisajiliwa hapo wanalipa kodi. Wataka serikali iwekeze wapi? Ipapende wapi? Hili jiji la Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, nishawahi kusema many times. Inatakiwa wasanii Ijumaa, wengine wako Kigamboni, ni wilaya kubwa, wengine wako Ubungo, wilaya kubwa, wengine Temeke, wengine Kinondoni, wengine Bagamoyo, wengine Kibaha. Busy Ijumaa, Jumamosi. Amuoni Marekani wanamuziki Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wako busy na show, hata kama hawana album mpya. Wale wa zamani wanapiga show kila siku. Hamuoni Kenya wasanii wanapiga show kila siku? Kina Nameless kila siku wanapiga show, kina Redsan, wakina Nonini, wakina Jua Kali. Hawakai Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, wako nyumbani. Hapa Dar es Salaam msanii anakaa miezi 4. Tuambizane, toka Januari imeingia, mmefanya show ngapi Dar es Salaam hapa? Nipeni majibu. Alafu unasema serikali iwekeze. Alafu mnatamba eti arena arena, wakati hata arena ikijengwa Dar es Salaam hamna show. Sasa kumbi zilizopo Dar es Salaam show hamfanyi. Uwanja wa Posta upo hamfanyi. Kumbi kibao zipo hamfanyi. Sasa ikijengwa arena ndio matamasha yatakuwa yanafanyika. Watu ndio watakuja, watakuwa wanakuja. Akili. Akili. This is Mambas 24. We live your life, man. You better watch your back.